Migoma ananivutia kama kaka yake. Kwa kwanza yeye hana shida.
Migoma kama migoma.
Yeye hana shida kwa sababu pia yule anakwambiaje, ndugu sio wa kuzaliwa, ndugu sio tuseme nimezaliwa naye ndio ndugu yangu. Ndugu yako yote ambaye anathamini kuwa na wewe ni ndugu yako.
Kwani Kamugisha una wasiwasi?
Mimi sio kwamba ngoja sasa.
Lolote likitokea, yeye mwenyewe kwanza anaupenda upacha. Mbona nimwambia mpaka nimwambia ngambia mdogo wangu. Yaani kuna mtu mpo naye kila kitu na nina wasiwasi. Unajua wazazi uzazi, leba ni leba, hospitali ni hospitali.
Ndio.
Nina wasiwasi. Nina wasiwasi mlichanganywa. Nikaambia kwanza tulia. Nikaambia kwanza tulia. Nijue niongee na mwenzio, nijue tutafanya nini. Kwa hiyo hilo ushakaondoa. Una wasiwasi na hilo? Nakuuliza una wasiwasi na hilo?
Mimi nina wasiwasi kwa sababu
DC tushuke. Angalia wanavyofanana.
oh bro.
Angalia wanavyofanana.
Oh bro.
Kamugisha mama mama.
Basi
Njoo, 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 njoo.
tulia basi bora ulimbe.
Wewe mimi ndugu yangu njoo. Wewe njoo, mimi ndugu yako sio ndugu yako. Mimi wewe nisikize, nisikize, nisikize Kamugisha. Nisikize kitu kimoja. Mimi Kamugisha kama kaka yako.
Yaani toa keki hiyo.
Wewe tuegemee hapa, usikae kwa huko kuna watu wanapita.
Toa keki, cheki.
Ngoja. Mzee Kamugisha simama hapa kwanza, simama hapa Kamugisha.
Kamugisha simama.
Pip! Wewe, angalia sura hii mdogo wako. Sura mdogo, ngoja, inua, inua Kamugisha.
Copyright.
Ndio mimi nakaa na Ibraah kila siku, nisikize, nakaa na Ibraah kila siku.
Kweli huyu kaka yake Ibraah huyu.
Unaona kama tumefanana?
Nakaa na Ibraah kila siku.
Kweli.
Nionyeshe picha yake.
Huyu kaka yake Ibraah.
Sasa nilikuwa na post video yake hapa.
Ngoja bwana, nionyeshe picha yake.
Huyu DC anavyokuambia ni kweli ni kaka yake huyu.
Sasa ngoja. Naweza kwambia sasa nimetoka kupost nyimbo yake sasa hivi.
Weka.
Sasa hivi huyu hapa nimetoka kupost nyimbo yake. Angalia, tuje kwenye picha. We Ibraah mtupu huyo.
Mwekee picha.
Ibraah mtupu.
Anamjua.
Ndugu yangu, duniani wawili wawili, duniani wawili wawili.
Twende.
Na kwenda kuandika historia kwa mdogo wangu Ibraah. Njoo, njoo uione.
Mbona wazee hivyo wazee?
Kamugisha.
Nataka nikutafutie kuna picha ambayo ona.
Hivi huyu anakuwa mdogo wako huyo?
Angalia hapa. Umeamini? Wewe ngoja ili uje mimi najua. Angalia hapa. Jiangalia hapa. Washa simu yako, mwekee video. Mwekee selfie. Angalia.
Mbona mimi sijafanana naye wazee?
Ngojea, ngojea, hoja fanya tulia.
Tulia, tulia. Tulia Kamugisha.
Mwekee selfie. Muangalie Ibraah hapa. Alafu jiangalie na wewe.
Mbona mimi mbona
Ngoja, ngoja.
Nakwambiaje? Sio wewe Ibraah ndugu yako, usimkatae.
mimi sijamkataa babu.
Unakwani unamkataa ndugu yako bwana? Cheki. Ajiangalie, alafu muangalie Ibraah hapa. Na hapa kaeditiwa, kafanya edit, jiangalie.
Mtu ambaye hana miwani, weka ambaye Ibraah hana miwani.
Ngoja, zipo, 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 zipo. Jiangalie, muangalie hapa. Ngoja nitafute, kuna zile zamani zina nywele nyingi, subiri. Subiri. Yaani huyu ndugu yako, usimtenge ndugu yangu, usimtenge katika
Sasa nani
Hiyo vipi unaona hapo, unajionaje hapo?
maisha. Ibraah huyu hapa mwana, ngoja nitafute picha yake.
mbona kawaida wazee?
Kwenye birthday yake aliposti picha, ngoja ambayo
Wewe umtaki eh?
Sina maana.
Wewe sema kama ndugu yako umtaki sema.
sio vizuri kwa hivi vile. Umtaki sema, mkane hapo sasa simtaki.
Tupate.
Subiri ni jamani.
Na Ibraah atalia sana, atalia sana.
Kufanana tumefanana, sawa. Kufanana tumefanana ndio.
Ngoja.
Mimi sikatai tumefanana lakini sio kivile sana.
Ndio. Wewe unambishia mama?
Uona bishi, ngoja nisikize. Subiri, subiri, subiri.
Anambishia mama huyo.
Ngoja nikwambie, ngoja kuna picha za TBT yake. Nyinyi mlikuwa mapacha. Sogea.
Tuje tuje tuje.
Sogea, tusimpe mtu matangazo Ibraah, tusimpe mtu matangazo. Simama hapa, hapa kwenye gari yetu. Yaani ukuta wetu wewe hapa.
Sikiliza.
Wewe tulia. Hebu nishikie mic kwanza nitafute ile picha.
Tukasimame kwenye bajeti yako basi.
Angalia, angalia. Yaani hadi mmefanana hadi nyusi. Jiangalie hadi nyusi.
Wewe unasemaje?
Jiangalie. Na hapa kafanya makeup angalia, lakini hatoki kwako. Usimkatae, nisikuje sio usifanye fresh.
Umefanana naye.
Oh, Sudi tumefanana.
Watu mtaani wanasemaje?
No, no, usimkatae.
Washikaji mtaani wanasemaje?
Kweli wananiambia nimefanana naye.
Ndugu yako sio kufanya, mwambie ndugu yangu. Wewe kwa nini unamwacha ndugu yako ana hasa mwenyewe?
Du.
Atakiwa na watu na nguvu pembeni, wewe kumpambania Ibraah. Kwa sababu ndugu yako, ukimwacha Ibraah nani amshike? Damu nzito kuliko maji, mdogo wangu.
Umeona?
Sasa ngoja kwanza.
Vitu vya duniani vinapita. Mimi nakuazika
Haya, mkienda kicheki kwamba sio ndugu yangu inakuwaje?
bado yeye hata kama mkicheki DNA sio ndugu yake.
Ndio tunatakiwa tuthibitishe kwanza.
Hata kama akicheki sio ndugu yake, wewe bado ni kaka yake.
Tuthibitishe. Wa kufanana. Lakini bwana, nilikuwa na bi mkubwa Biskati hapa. Bi mkubwa akasema kwamba yeye anahisi ni wewe pamoja na Ibraah ni ndugu. Wewe unalizungumziaje hilo?
Sina uhakika.
Una uhakika?
Sina uhakika.
Kwa nini huna uhakika?
Uko tayari sisi tulifuatilie tupate uhakika?
Kwa nini huna uhakika?
Kwa Kwa sababu sina uhakika, hawajacheki DNA, sijai kuonana naye hata siku moja.
Ni mtoto yeye.
Sasa mimi nitasemaje ndugu yangu?
Ndio maana nakwambiaje?
Sawa sawa.
Uko tayari?
Hawajacheki DNA, nitasemaje ndugu yangu? Mimi sina uhakika.
Mimi sawa.
Lakini na wewe una dukuduku.
Dukuduku?
Hamu ya kujua kama damu yako damu
Mimi wananiambia nimefanana naye. Sawa, watu wananiona umefanana na mtu fulani. Mimi naambiaga kawaida kufanana sipo. Mbona wewe umefanana? Kuna mtu umefanana naye bwana. Wewe kuna mtu umefanana naye.
Ngoja nikwambie. Uko tayari kutupa sisi kazi hiyo ya kuhakikisha tufuatilie kwanza?
Sasa
Nyinyi si kazi yenu. Mimi nyinyi si kazi yenu.
Tupe kibali, tupe kibali wewe hapa. Una ruksa.
Na nawaambia mfuatilie basi, sikawaambia mfuatilie. Fuatilieni.
Sawa sawa.
Mimi nataka yeye alizike.
Na mimi nataka kujua wewe, yani dukuduku lako liko katika kiwango gani?
Kawaida tu.
Kawaida.
Mimi naona kawaida, kufanana kawaida.
Lakini dukuduku la watu wa mtaani?
Wanasema nimefanana naye. Sasa sijui wao wanachukuliaje kama
Sasa mimi leo naomba nikuweke wazi. Mmefanana hapa. Nyusi, macho, kimdomo hivi hadi upole. Yaani the way ulivyokuwa humble hiyo, umeona? Yaani nakuona tu nikangaza mmefanana kila kitu na mdogo. Kwa sababu mimi mdogo wako huyu si mmoja.
sasa kama yeye mkubwa.
Hiyo ndio hatujui. Hiyo ndio teknolojia. Ndugu yako, tuseme tu ndugu yako. Simu moja.
Sawa sawa. Shughuli zako wewe unapiga bajaji kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi miaka mitatu sijui minne, mitatu sijui minne.
Miaka mitatu. Hebu niambie ratiba yako kama dereva wa bajaji na nini, usafiri wa kulipia, uwaga inakuwaje kwa siku?
Haitabiriki, maana hiyo ni riziki kwa Mwenyezi Mungu. Siku akikuandikia nyingi poa, kidogo umekosa poa. Sehemu zote ni hivyo.
Unaamka saa ngapi?
Moni tu 12, 11 fresh.
Uko barabarani.
He, baridi.
Sawa sawa. Una katika daladala yako uwaga I mean bajaji yako uwaga unabeba wasanii?
Wasanii?
Nipo na ndugu yake swaiba wangu kipenzi cha Watanzania.
Wasanii,
Ibrah umfuatilie.
Namfuatilia.
Asante.
Unamfuatilia?
Asante.
Sawa sawa.
Asante.
Na kwenye renki ya wasanii ambao unawakubali zaidi, Ibrah ni namba ngapi?
Ndugu yako yule.
Ish, angalia jamaa anakandamizia ndugu yangu. Renki ya wasanii naweza nikamweka namba ngapi? Anaweza akafika kwenye 5 bora yupo.
Asante. Damu nzito kuliko maji. Nilikwambia wewe na ubishi wako. Oh, yule ndugu yake hivyo amefanana na Ibrah lakini amkubali Ibrah, kwa anasema oh, yule amweka hata top 10. Nilikwambia vitu vingine usio na kurupuka Sudi. Damu nzito kuliko maji.
Sawa sawa. Kazi yake gani ambayo unaikubali zaidi?
Naikubali nyimbo, naikubali, nimesahau jina ila nyimbo fulani hivi.
Leo ametoa jiwe. Wiki hii ametoa jiwe.
Nimeisikia lakini sijaisikiza vizuri.
Umeicheki video, unatupa maoni gani?
Nimependa kabadilika.
Kabadilika. Kajiongeza.
Kajiongeza.
Video kali mwenyewe umependa.
Sawa sawa. Wewe vipi, una kipaji cha kuimba? Na mama mbona anasema ulikuwa unasumbua?
Mimi sina kipaji cha kuimba.
Ngoja.
Mdogo nilipokuwa udogoni nilikuwa
Hawa.
Ulikuwa unapenda kuimba.
napenda sana kuimba.
Sawa sawa, lakini umeacha kabisa.
Nimeacha.
Sasa hizi una muda gani tangu umeacha kuimba?
Muda mrefu sana.
Lakini ukiamua kuimba kuzipandisha zinapanda.
Of course lazima.
Oh, kama maisha haya usiponitoa mie maisha haya.
Yes.
Nipe.
Brand new, sparking new kutoka kwa DC.
Sasa tunaingia kwenye hiyo hapo mwanangu. Mimi nakupa chorus, wewe kazi yako maisha haya kama
Hawezi, hawezi, hawezi.
DC anazingua.
si naimba. Naimba. Kwani kuna mtu alitegemea mtu binadamu akizaliwa anakuwa na vipaji vyote. Ni duniani tu ukija ndio unaviacha. Tukiacha hayo yote, utajisikiaje siku nikukutanisha na Ibrah ndugu yako?
Fresh.
Uko tayari?
Fresh.
Sawa sawa.
Uko tayari sasa kuingia kwenye gari twende sehemu nikakuweke nimlete?
Twende, twende, twende.
Wow, Sudi.
Twende.
Tunangoja nini? Kazi sasa ishaisha.
Baridi.
Ingia kwenye gari.
Twende tuli.
Ingia kwenye gari twende, naenda kuweka sehemu na kukutanisha ndugu yako. Naomba mkabidhi mtu. Oya, anayejua pikipiki yake tumkabidhi.
Wakati huo huo mimi ngoja nipige story na wana hapa. Bwana mambo vipi? Nataka kujua washikaji zake na Kamugisha. Oya mambo vipi? Shwari. Mzuka mwingi.
Kama kawa.
Bwana Kamugisha unamjua vizuri?
Kama simjui.
Mwanao yule umjui?
Simjui.
Yeye mgeni, wewe mgeni hapa. Okay, pole sana. Bwana mambo vipi?
Safi.
Huyu jamaa unamjua Kamugisha?
Hapana.
Wewe mgeni? Wewe umeanza lini? Mwenyeji yuko wapi hapa?
Oya, mwenyeji si huyu hapa, mbona unarukaruka mwenyeji unaitwa pale mtoto akishua huyu hapa.
Ah, mwenyeji. Mambo vipi mzee baba?
Poa.
Sawa sawa. Kamugisha unamfahamu vizuri?
Kamugisha namsikia.
Huyu hapa mwanetu.
Huyu alotoka saba kuna moja hapo.
Kwani hapa kijiweni mnamuhitaji?
Kamugisha, wanamuita Kamugisha.
Sawa sawa.
Wewe
Amefana nani jamaa?
Huyu si ni Ibraah?
unaona? Unaona? Unaona?
Kafana naye kabisa.
Sio kufanana nao, ni ndugu tunavyoona tu.
Au sio?
Wewe unajisikia sisi tunamchukua sasa tunampeleka kwa Ibraah waende kutana, unajisikiaje?
Fresh.
Au sio?
Fresh.
Watakumbatiana pale, watakumbuka Chitoholi huko kwao. Hivi kule watu wa kusini wanakula nini?
Kila kitu.
Kule. Vitu vingi tu.
Panya.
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 Watakumbuka alikuwa anakula ugali na panya na Ibraah alikuwa anakula panya. Huyu unasikia alikuwa akiwapasha moto, Ibraah anala. Wakutana mama.
Na DC kama ulikuwa ufahamu, kama ikithibitika ki DNA kwamba hao jamani ndugu, basi kumbe Ibraah kabila lake ni Mhaya.
Kabila yake ni Mhaya.
Kamugisha, usiosikia mwenzake anaitwa Kamugisha.
Kamugisha.
Kwa hiyo naye itabidi apewe jina gani?
La Kihaya.
La Kihaya.
Huku kwetu tuna hela, sio tuna mihela.
Tuna mihera mingi.
Mihela mingi. Haya, tumempeleka ndugu yetu Konde Gang.
Mihera mingi. Okay. Umeelewa?
Kamugisha uko wapi? Tunamwachia Kamugisha ndani.
Kamugisha katoroka. Kamugisha ana hofu na mashaka. Mama yake mwenyewe anakuambia kabisa yeye ana wasiwasi. Kamugisha unakuwa unaogopa ogopa kwa nini bwana?
Kamugisha.
Apokea?
Tukupitia wapi Kamugisha? Tukupitia wapi Kamugisha?
Bwana hajatuaga.
Tukupitia wapi Kamugisha?
Weka loud.
Sema tukupitia wapi?
Njooni kaya hapa sokoni.
Haya haya, tunakufuata, usituangushe, tunakufuata.
Tuko kituo cha basi cha sokoni hapa Kawe hapa. Tumemfuata mzee baba, ndugu yetu wa damu kabisa, ndugu yake na Ibraah, mzee baba Kamugisha. Nia hasa ni kwamba DC wa Insta amemwambia kwamba kule ameshaandaa kikao maalum kati yake cha kukutanishwa na mtu ambaye familia yake yeye Kamugisha inahisi kuwa ni ndugu yao wa damdamu. Kwa mzee baba amekubali, tunamsikilizia hapa, kumbe alitukimbia pale Mikocheni kwa Nyerere ili aje kupaki bajaji yake.
Kwa bajaji, kwa sababu yeye ni dereva na ametumia ustaarabu chombo kile kumwachia mtu. Yaani na mimi ningemuona mwehu kama angekiacha chombo pale kumkabidhi mtu wakati uwezo wa kumkabidhi mtu, uwezo wa kuileta hapa upo, ni bora aiache sehemu salama. Tukishatoka hapa sasa tuelekee sisi moja kwa moja tuende Konde Gang ambayo Ibraah saizi yuko pale, alikuwa anajiandaa kuendelea na promo ya nyimbo yake. Kwa pale tunaenda kumtoa na ninaomba tumtoe tuongee naye nje Ibraah.
Sawa sawa. Na mzee baba, wasanii wana inaeleweka wanakuwaga na mikwanja mikwanja. Sasa angeenda na bajaji yake pale labda angeweza kumboost na kitu zaidi.
Na kweli Ibraah yuko vizuri kwa sababu mainstream Ibraah anapata sana hela nyingi sana katika mitandao.
Angemboost na chochote. Okay.
Mitandao anapata hela nzuri. Na nitamwambia mdogo wangu asiogope.
Anatengeneza kama kiasi gani kwa mwezi?
Pale kwa sababu nimeona kama dola kwa mwezi kulikuwa na dola 25,000 na shilingi ngapi?
25,000 ni kama milioni 50 hivi na.
Ukitoa kodi kama kwa kwanza kuchukua labda kwenye milioni 40 hivi.
Okay. Bwana mzee kishaingia.
Kishaingia.
Kamugisha.
Kamugisha.
Siamini macho yangu. Yaani hapa tulikuwa tunakusubiria, lakini mimi nasema huyu Kamugisha anaweza kairisha.
Hawa wote kwao hawana Uswahili.
Kweli?
Yaani hawa wote kwao hawana Uswahili, trust me. Hawana Uswahili huo. Niamini mimi ninakwambia hawana Uswahili huo.
Eti Kamugisha?
Ndio.
Kwenu hamna Uswahili?
Sisi Waswahili.
No, nilikwambia. Nilikwambia.
Kweli watu wa Buza sio Waswahili kama vile ambavyo walikuwa wanasema.
Hawana Uswahili huo.
Si ndio? Buza sio vile ambavyo inavyosemwa mtaani.
Eh? Yeah.
Maana huyu kwa Buza ujue.
Buza. Buza kwa nani sasa? Kwa Lulenge au kwa nani?
Kwa Kipera.
Kwa Kipera. Kwa Kipera baba. Tukamfuate mtoto wa Kipera. Twende arudi.
Arudi nyumbani.
Na mdogo wangu tukutanisha na Ibraah ndugu yako akikupokea lolote sema. Mainstream anachukua hela nzuri Ibraah. Lolote mimi nakufichi. Mimi kakako niko hapa nakwambia kweli. Hana mkono wa birika ule.
Oya.
Anavuta chochote mwambie.
Hapa kwa hiyo tunaelekea
Twende tukutane huko Mbezi Beach, Konde Gang HQ, tunamfuata dogo Ibraah.
Superstar Ibraah. Mambo vipi mzee? Shwari kabisa. Mzuka mwingi eh? Sawa sawa. Issue vipi lakini?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Hitmaker.
Yes.
Bigi, uko poa?
Wanasema security is
Fresh.
Fresh, yeah.
everywhere.
Security is everywhere.
Yes.
Sawa sawa. Hivi unatembea na ulinzi muda wote?
Panapotakiwa kuwa na ulinzi natakiwa kuwa na ulinzi na sio mtokaji tokaji sana. So ninavyotoka nakuwa kuna tukio na sivyo niko studio, so sometime tu.
Ukienda kunyapia mahaba vipi mapenzi?
Mapenzi yako mbali sana.
Sema naye mtamu huyu siku hizi. Siku hizi Ibraah mtamu.
Ibraah mtamu. Tusogeni kidogo kwa hivi kidogo.
Sema Ibraah siku hizi mtamu maana si kamwili kake kalivyo.
Kwa nini unasema Ibraah mtamu?
Ujue zamani wanaume tulikuwa tunapenda wanawake mbamba, tunaite pota bwana. Hizi sasa hivi imekuwa vice versa. Sasa hivi sasa wanawake ndo wanapenda watoto wenye vimwili vidogo vidogo.
Wanapenda?
Utasikia kayule hata nisumbui. Ndo hao hapo. Hivyo akina mama una wastahimili vipi?
Kwa kweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Changamoto zinatokea ila tunajaribu kukabiliana nazo kwa sababu sisi tuna ndoto, tuna future zetu, tunatamani tufike mbali zaidi. So tunajitahidi lakini changamoto zipo.
Zipo za kawaida.
Yes, of course.
Hitmaker.
Niambie DC.
Umeamua kwenda back to back, back to back, back. Kwanza uliwapumzisha kidogo afu unakuja back to back, back to back na ukitoa wa moto. Inasemekana kwa mtaani kuwa video kuna mtu anakuchorea. Watu wanasema kuandika kuna mtu anakuandikia, video kuna mtu anakuchorea. Nani pale Konde Gang ambaye anachora video zako za moto, anachora audio zako za moto, lyrics?
Mimi of course namshukuru Mwenyezi Mungu, tangu naanza mziki sijawahi kuandikiwa, na hicho ndio kitu ambacho naweza nikasema yani ndo uhalisia wa Ibraah, ndo ukogo hapo. So kama itatokea nitawaambia watu kwamba hii nyimbo kaniandikia mtu, lakini mimi waga naandika mwenyewe na namshukuru Mwenyezi Mungu vitu vyangu vinavyotokaga waga vinakuaga ni tofauti kabisa na vitu vya watu wengine, tofauti kabisa.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi manake unatumia akili yako kwa asilimia zote.
Yes.
Haijaisha bado.
Haijaisha bado.
Kama 100%.
Haijaisha.
Mpaka baada ya muda gani?
Sijajua ni kwa muda gani, kwa sababu hicho kitu anajua Mwenyezi Mungu na yeye ndo ameweka madini kwenye hichi kichwa, kapandikiza kwamba huyu ni Ibraah Makonde mmoja hivi kutoka Mtwara huko Tandahimba ulikokoda ndani ndani huko Muinda ndege mmoja hivi.
Stock imejaa.
Unajua ya kutosha.
Yeah, kwa vitu nyimbo ziko nyingi bro, nyimbo ziko nyingi sana. So mimi niwaambie tu mashabiki zangu, japokuwa nimetoa ngoma lakini hii ni kama kuwaonyesha tu. So wakae tayari kwa albamu kwa sababu ni
Oh.
yeah, naonaga watu wanaongea sana, wanasema tukikaona kanazungumzia albamu, jamani hiki ni kionjo tu, albamu inakuja na wanaweza wakasema naji proud, lakini mimi na imani muziki ukishatoka wenyewe watajionea. Yes.
Albamu ya moto watu wakae mkao kula.
Yeah, lakini mimi naamini albamu yangu ni 95% tano za mashabiki.
Sawa sawa.
Yes.
Katika maisha yako hapo umezungumza bwana Kibla kitoto kimoja kidogo cha Mtwara ndani ndani. What if siku moja ukagundua kuwa Ibraah sio wa Mtwara? Bwana Ibraah wakazura mimba Kigoma au Ibraah labda wa Bukoba Mbeya, Bukoba huko ndani ndani.
Wewe.
Amna, kwa sababu mimi babangu ni Mmakonde, mama yangu ni Mmakonde.
Una uhakika?
So mimi nina uhakika, kwani sio na uhakika kati babangu yupo na mamangu yupo?
Una uhakika? Ibraah.
Na wamezaliwa huko huko Makondeni.
Wamezaliwa huko huko.
Una uhakika?
Hawajawahi kuishi maeneo mengine?
Uhakika nao.
Mara bwana.
Wamewahi kuishi maeneo mengine wazazi?
Mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nimezaliwa katika hospitali ya Temeke.
Ah.
Basi.
Nipe tano mzee baba.
Basi. Wewe nakujua kuliko unavyojijua.
Awe.
Hospitali ya Temeke.
Nakwambiaje?
Mwijaku.
Hospitali ya Temeke? Kama hospitali ya Temeke namjua kuliko unavyojijua.
Sasa hospitali ya Temeke si ndo na yule.
Ndio sina kwambia namjua kuliko unavyojijua.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ibraah kumbe hospitali ya Temeke?
Mimi nimezaliwa hospitali ya Temeke.
Miaka mingapi iliyopita?
Miaka mingi
Ni miaka mingi kidogo hapo nyuma.
2013, 14, 15 hapo.
Hapana.
Inafika miaka karibu 26 iliyopita.
Hapo ni 26 hamna, ni miaka kama 23 iliyopita nyuma.
Bado. Kule kule.
Eh?
Kule kule.
Kule kule.
Yaani hivyo ikitokea Ibraah sasa hivi nakwambia.
Kule 26.
Ndio haijalishi sasa si mtoto kwani sana anapotezwa. Ha?
Ah, nimekuelewa.
Wewe, hivi kwani mimi kwa hiyo kijana kitakupoteza mimi papi nimekuchukua nimekuweka Tunduma, sina kupoteza mbele umezaliwa mwaka jana. Utakataa?
Sawa sawa. Na mmezaliwa ngapi nyinyi kwani?
Mara pap.
Sisi katika familia yetu, kwa sababu babangu na mamangu hawako pamoja, mimi na kakaangu tukirudi kwa baba tunakuwa watoto watano, na tukienda kwa mama yetu pia tunakuwa watoto watano. Yes, kwa baba yetu kuna watoto wawili wa kike, kuna watoto watatu wa kike, tukirudi sisi tunakuwa jumla watoto tano.
Kakako yuko wapi?
Na kwa mama pia kuna watoto wawili wa kike, mmoja wa kiume, tukirudi sisi tunakuwa watoto tano.
Kwa huku watatu, huku watatu.
Yes.
Kakako yuko wapi?
Kakangu yuko hapa hapa mjini.
Yuko wapi mjini? Sehemu gani?
Yupo naishi naye brother zangu.
Na wewe umefanana nani kwenu?
Umefanana nani kweli?
Mimi nimefanana na baba yangu sana.
Naona mimi nilikwambia. Baba.
Baba, yani unamaanisha nini DC?
Eh?
Hem, kuwa muwazi kidogo.
Yaani ngoja nikwambie hivi Ibra, usha kusikia kama yupo ndugu yako hapa anakutafuta sana mjini?
Hapana.
Pacha.
Pacha kabisa.
Hapana.
Yaani bandika bandua Ibra huyo hapa.
Hapana.
Copyright, yani tukimchomoa hapa ni kama wewe.
Copyright.
Hawezi kutokea.
Na ndio haiwezi, ndio mfano imetokea bwana, huyu ndugu yako huyu hapo, na mtu anakuja anathibitisha bwana, huyu kaka yako.
Ukapime DNA.
Utafanyaje? Utafanyaje? Kwanza utampokea kwanza, kabla utampokea ndugu yako.
Mimi nachoaminigi siku zote, sisi Watanzania wote ni ndugu. Atakuja nitampokea, lakini tutamuuliza.
Nilikwambiaje?
Tutamuuliza vizuri.
Ana roho nyeupe. We mbishi, oh, Ibra ana roho ngumu. Mimi namjua huyu. Mimi namtuma maji hapa alipo.
Kweli kweli.
Simuona hivi ni star mkubwa, anatoa hitmaker.
Mimi nimeamini sasa hivi DC.
Huyu mimi nikifika namtuma Ibra niletee maji, anaenda kuleta maji. Umeona pale nimemfuata pale. Ibra akasema sipandi gari kama wewe upandi gari. Kwa hiyo atampokea. Mimi nikwambia oh, asiende Mwijaku bwana Mwijaku, nikamwambia Ibra mimi mdongo atampokea ndugu yako.
Nimeamini. Sawa sawa. Na kwenu kuna ambao labda umefanana nao katika hao ndugu zako?
Yeah, of course mimi nafanana na ndugu zangu karibia wote. Kwa sababu mimi nikimtoa huyo kangu nikimweka hapa huyo Don Kilometa, nikikuwekea hapa utasema huyu ndo Ibra, huyu ndo Ibra, utaenda utapagawa.
Kama Kamugisha yani.
Yeah. Ni kama mapacha kabisa.
Kama mapacha.
Bwana utamu nipo na hitmaker utamu.
Sasa kuna huku hivi karibuni tulimtembelea bwana mama mmoja, bimdanga mmoja mitaa ya Buza kule, na yeye bwana amekuwa kila akikuangalia kwenye TV hivi video anahisi wewe utakuwa labda ni mwanaye wa damu.
Picha.
Na
Jamani, jamani.
Mapenzi.
Buza kumezaliwa mamangu mpya. Buza.
Buza kwa Lulenge pale.
ngoja Buza kwa Kipera.
Kipera. Kwa Kipera. Bwana anasema kabisa huyu wapo wawili na mwenzie, mwanangu Ibra. Mimi nilimuuliza mama, nikamwambia mama, sio uone mafanikio haya mtoto anatoa hitmaker hapa ndio. Ambia mwanangu yule mimi Ibra mwanangu. Mama mchozi watakumtoka nikamwomba radhi. Mama hii sijakaa leso kama ya Messi. Nyamaza. Tuambie ulimzaa wapi? Na mama alisema mlizaliwa hawa.
Wawili. Kwani Ibra mwenyewe anasemaje?
Mimi sijawahi kuzaliwa wawili. Mimi nimezaliwa mmoja na mamangu anafahamika. Yes.
Ndio una uhakika? Ndio nilikuuliza mwanzo, una uhakika?
Yes, so mimi na uhakika kwa sababu kama ingekuwa sina uhakika kwa shida ambayo amepata, kwa shida ambayo ameipata mama yangu mpaka hapa nilipofikia. So yani sijui hata nikuelezee vipi, na hivyo mnavyoniongelea hivyo, yani mnanikumbusha mbali sana sana sana. Yani mnanikumbusha mbali kwa sababu mama yangu mimi ameachika kwa baba yangu wakati mimi nina miezi 8.
Okay.
So kwa mama yangu amenilea mimi mpaka hapa nilipofikia.
Bado mdogo.
Yani mpaka hivi unavyoniona amenilea mama yangu. So mnavyoniambia kuna mama mwingine anasema ni mama yangu.
Lakini baraka.
So ni baraka pia. So sio kitu kibaya. Lakini
Sema nimekukumbusha vitu fulani.
Ngoja ngoja malizie.
yani isitokee tu mtu ukathibitisha eti ni mwanangu. Yani hujui mamangu amepitia shida gani kunilea mpaka kufikia hapa. Lakini sikulaumu kwa sababu inawezekana kuna vitu vimetokea behind, labda mimi sivijui. Ya, inawezekana kuna vitu vimemkuta huyo mama, na inatokeaga binadamu siku zote tupo katika matatizo na tupo katika mitihani, na mitihani anatoa Mwenyezi Mungu. So siwezi kumlaumu, lakini kwanza asingeongea hivyo kwanza kwa sababu alibidi atafute ofisi ya Konde Music ilipo.
Sawa sawa.
Yes, anifuatilie vizuri ndio aongee hivyo kwa sababu sio kitu kidogo ujue. Ni kitu kikubwa sana. Yes.
Sawa sawa.
Sema mwanangu damu yangu.
Ila yeye ambacho kinamfanya ahisi hivyo, anasema miaka kadhaa iliyopita alikuwa anaishi Kawe, umeona bwana, akapata kibendi, kupata kibendi, tumbo lake lilikuwa linaonekana ni kubwa kupitiliza, hospitali, kwa sababu anasema kwa kipindi hicho kulikuwa vile vipimo vya
Yes, yes.
Ultrasound nini?
ultrasound vinafanyika, yani labda kwa mtu ambaye labda ana shida sana ya tumbo, umeona. Kwa hiyo akawa anahisi ana mapacha tumboni, lakini siku alikuja kujifungua akapewa mtoto mmoja. Sasa ile kuja kukuona hivi,
Yeah.
Anaona kideo hii.
unajua sasa nahisi kama vile labda aliibiwa mtoto.
Sasa huyo sasa anahisi huyo.
Hawa Ibra ndio.
Huyo anahisi inabidi alifuatilie vizuri kwa sababu ni vyombo vipo, kila kitu kipo, alifuatilie tu vizuri.
Anahisi.
Kama anahisi basi Alifuatilie vizuri ili awe na uhakika zaidi, asikurupuke kuongea kwa sababu
Na angependa DNA, yani ili yeye ajithibitishie.
Kuona hivi yani asema mtoto jamani, damu yangu nifanye hivi. Sikio kama sikio Mwijaku akiwa kisura hivi asema Mungu wangu huyu mwanangu Mwijaku hudi ni siwezi kufanya kweli.
DC.
Sasa na mvuzi zaidi hii video ya juzi uliotoa leo hii video. Kwa sababu hii video ndio unang'aa usoni, kwa sababu hii video kwanza suti alivyopiga uje uso unaonekana kabisa hivi. Mama ikapiga simu, Mwijaku nimeona video umepandisha sasa hivi. Nikamwambia kweli mama, hitmaker anaiona sura hiyo ilivyong'aa kabisa hivi. Mama akasema Mwijaku nisaidie. Nikamwambia mama, mimi nitafikisha ujumbe. Yule mdogo wangu nitaufikisha.
Sawa sawa.
Na nimuuliza mama, nikamwambia naambia huyo ndugu yake yuko wapi?
Na katika mapacha hawa ambao bi mkubwa anahisi kwamba alijifungua, sasa mmoja yuko mtoto wake, uko tayari kukutana naye?
Kumuona tu hivi.
Kama itabidi pia na kama nitaruhusiwa nitaenda kumuona.
Yupo, tuko naye.
Sio mfuate, yaani tunataka umtazame tu.
Ni kama nitaruhusiwa kwa sababu niko na management yangu.
Okay.
Yes, ni kama nitaruhusiwa pia.
Nitabidi kweli nimuombe bwana Jose amuone, amtazame, aseme bwana, ujue ndugu sisi. Anza kumtazama bwana ndugu yangu. Kwa hiyo tunaomba watu muombe bwana huyu ndio bwana Jose. Huyu ndio meneja.
Jose,
Mafanikio ya mtoto mnayemwona, mtoto mdogo anawasumbua watu. Mtoto mdogo anapurushana watu. Watu kwa usazi roho zinawaruka. Bwana tunataka mtu amuone. Tunaomba uturuhusu chini, chonde chonde msanii wako, chonde chonde. Chonde chonde.
DCA, DCA.
Chonde chonde. Tuombe amuone msanii wake.
Anasemaje meneja?
Amuone. Amuone tu. Runinga yake pale amuone, amtazame.
Eh bana, kweli Ibraah Star. Mimi nimeamini Ibraah Star.
Wewe ulikuwa hujui?
Ibraah Star sana, yani sana mpaka kwa Lulenge wapi huko.
Mama wanalia. Na mama nisipofikisha huku kumuona tu huyu, mimi nitakuwa na laana na ule mama.
Ibraah ni star.
Nimfurahishe tu amuone bwana, aseme aitazame sura amuone basi.
Ndio.
Mpaka mama Ibraah mama akamfuatilia Ibraah.
Atalia mtu mzima.
Ibraah ni star.
Mimi namuogopa Ibraah, namuogopa. Na bora asingekuwa anatoa hit, anavotoa hit song hivi ndio atuchanganya sisi. Kwa idhini yako bwana meneja, amuone kijana.
Yes. Unasemaje chief?
Ana shida.
Kwa sababu ni star na naamini wao ni mashabiki zake, basi amuone tu.
Amuone. Moja baba. Msalimie mhagi.
Mvua kofia, mvua kofia DC.
Vua mhagi kwanza, mhagi labda hiyo. Bwana meneja unaona uone?
Sana.
Vipi ukimcheki Ibraah?
Mimi sina kipimo kwa sababu sura yangu mimi inaweza ikafanana na mtu yoyote.
Yeah.
Kwa sababu ila ni kwa sababu ni ndugu yangu Mtanzania mwenzangu, huyu ni ndugu yangu.
Mhagi, Ibraah, mhagi.
Huyu ni ndugu yangu.
Bana, kwa Watanzania wanawaangalia pale, wanaangalia sasa sura ile.
Huyu ni ndugu yangu. Lakini pia kesho nadhani kesho kutwa. Hivi leo ni tarehe ngapi manager?
Leo tarehe 18.
Tarehe 18. Nadhani kuna tarehe kama 21 hivi nitaenda Buza, kwa sababu Buza ni nyumbani, naenda kuwasalimia kidogo, kuwasalimia salimia ndugu zangu, kutembea tembea. So naweza nikapita pale nikamuona na huyo mama pia, na kama kuna taratibu zitafuata, okay, zitafuata, hamna shida.
Oyo! Panaitwa Buza kwa nani? Panaitwa Buza. Panaitwa Buza kwa nani pale?
Sawa sawa. Panaitwa Buza kwa Kipera.
Bwana Buza kwa Pera. Bwana umemuona Ibraah?
Yeah, nimemwona.
Umemuona? Pale tulivyokaa tumeonana kwa tunaongea, ukawa unasifia video yake. Raha binadamu msifia akiwa hai hajafa.
Ndio,
Ulisema kabisa bwana amekuja vizuri, kabadilika sana.
Hatari.
Mwenyewe ulisema. Naomba umwambie kwa sababu ni binadamu ya Mungu mengi. Tupo naye hapa, anaweza kainuka, mimi nikainuka nikaanguka, nikapoteza. Mwambie maneno kwa mdomo wako. Ibraah, naomba utege sikio. Alisema maneno kutoka moyoni.
Ni kweli kabadilika. Kabadilika. Tofauti alivyokuwa anaimba nyimbo zingine zile nyuma hapo. Nyimbo hii kabadilika.
Mtamu kawa.
Abadilisha style.
Sawa sawa. Vipi sasa, hebu mpe ujumbe wa mama.
Ujumbe wa mama mpe, kwa sababu you never know.
Mpe ujumbe wa mama.
You never know, you never know.
Mpe ujumbe wa mama.
Mama wa Buza.
Ni maneno ambayo alikuwa anazungumza muda mrefu sana.
Mama.
Kuhusiana na story. Hata mimi mwenyewe nyuma hapa nilikuwa nahisi naweza nikaa kweli na mwenzangu kwa sababu alikuwa anapenda sana kuzungumza ile jambo. Inawezekana kweli imetokea, lakini labda sio kwa huyu, kwa mtu mwingine.
Sasa kwa nini mfanane hivi yani?
Mmefanana sana midomo. Alafu unaenda kuweka wewe.
Alafu wewe kumbe huyu Doto.
Ngoja, ngoja, ngoja. Labda nimuulize mwenyewe. Kweli tumefanana?
Kama ni kweli mfano wa story.
Ibraah.
Asa hawezi kujua.
Nimuulize tu mwenyewe tumefanana kweli?
Mimi siwezi kujua kwa sababu nikijiangalia hapa na kuona wewe, yani mimi nikikuangalia wewe na kuona wewe, alafu mimi siwezi kujiona.
Abidi yako. Unajua ni kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nasemaga hivyo hivyo, siwezi kujiona.
Ujiona.
Kwa naweza akasema labda yeye aniangalie mimi na angalia yeye simu yake, kwa anaweza kana picha yake aniangalie kwa tumefanana.
Alafu hiyo hawezi kujua. Wewe unajua, unamwonaje ukimwangalia Ibraah? Huyu hapa.
Swali gumu sana DC.
Unajua Jose bana, mwambie DC.
Wewe ukimwona Ibraah unasemaje?
Wao wanasema Wao wanasema tumefanana.
Ngoja mdogo wangu mimi nilikwambia.
Wao wanasema tumefanana.
Mimi nakuibia siri.
Mm.
Ndugu yangu Ibraah huyu hapa. Kama unamwambie kama unataka bajaji unataka nimwambie Ibraah akushike mkono mdogo wangu nakwambia mdogo wangu nakwambia mwambie Ibraah mapema.
Sasa DC, sasa tumalize utata, sasa tumalize utata. Sisi tunasemaje? Hili swala tutaliweka kwa wazazi sasa. Wao si ndio watakuwa wanajua ukweli? Basi tutaliweka huko kwa wazazi.
Meneja kaamua.
Tulipeleka kwa wazazi. Sasa feedback tutazipata lini?
Feedback tutazipata nyinyi sasa, mtakaotuambia kama watakuwa tayari. Sisi tutamleta bi mkubwa, watakaa watazungumza wao.
Sawa. Mdogo wangu bwana kama wote. Ibraah, baadaye nitakuja ndugu yako. Bwana mimi ndugu yako bwana, nitakutafuta.
Bwana bro.
Maana nitatafuta bajaji nini.
Mia mia.
Kuna biashara nataka nifanye Ibraah.
Nipige picha na DC.
Ibraah kuna biashara nataka nifanye baadaye nitakuja kukuona. Sawa Ibraah. Mng'alishe, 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 mng'alishe.
Hivi nyie kwanza nyinyi mmetokea wapi?
Hivi hebu fanyeni kama mmekasirika hivi.
Ibraah hajua kukasirika.
Hebu tujue kama mmekunja uso hivi.
Ibraah anajua kukasirika.
Hizo bwana.
Oya, all in all. Ibraah, kwa hiyo Ibraah saizi kwa ratiba yako bwana manager.
Sasa DC muona kama mjomba wake yule. Yule si mjomba wake kabisa.
Ratiba mjomba kabisa mtu mzima.
Hapana, yule ni mtu.
Oya, ratiba ya Ibraah ikoje? Nimeona sasa hivi ratiba yake ipo tight kweli.
Ratiba yake tunajiandaa na albamu. Tunajiandaa na albamu, chupa kama mmeliona hilo, ni chupa la moto sana na siku hadi siku tunaamini kwamba Ibraah ni mkubwa.
Kabisa. Wewe usimuona watu mama kalia.
Yes.
Mama analia. Na mtu kigezo cha msanii mkubwa ni hicho, kaa ukijua.
Sasa habari nzuri kabisa, tunaamini muda wowote tutangaza ujio wa albamu.
Yaani vurugu vuruga hana kabisa weke ngapi. Meneja naomba kwa sababu mimi DM zinaingia nyingi.
Eh bwana, mimi naomba nipite huko nikae kwenye gari jamani.
Sasa namba za kutosha, namba zipo pale.
Zipo namba.
Ni biashara ambayo tunaweza tukaongea, tukabageni.
Aingie kwa Jose wa mipango.
Yes. Yes.
Chini pale kuna namba.
Kuna namba.
WanaomDM Ibraah moja kwa moja wajue kuna mipaka. Na mnaonifuata mimi hapo, Mwijaku tunamtaka Ibraah, niwaambieni sina uwezo. Mapema naambia. Maana napata tabu mdogo wangu.
Lakini sio mbaya kwa DC, anaweza kapita kwa DC akarusha huko jamani.
Kuna meneja. Mjue kidogo kuna cheni kutoka kwangu niga kwa meneja. Bwana meneja nikushukuru.
Haina noma, shukrani.
Nikushukuru.
Haina noma.
Mtu mfumbuzi wa hitmaker huyu ndio kichwa. Bwana Ibraah, tuendelee kukutana Instagram.
Eh bwana, shukrani sana.
Tuendelee kukutana Instagram.
Mzee baba, samahani lakini.